Tunaendelea sehemu ya pili, mkasa wa paka. Sasa tuliishia pale kwamba niligombana na mume wangu, akasusa chakula, akaingia chumbani, akaniambia kwanza asingenioa mimi na mdomo sana, kwa sababu naongea sana kuhusiana na huyo paka. Yaani kwa kweli yule paka akaanza kuwa changamoto kwangu. Yaani kabisa nilikuwa naona tunagana upendo. Yaani upendo wangu yule paka anauchukua kutoka kwa mume wangu. Kwa hiyo nikawa simpendi sana yule paka. Siku hiyo tulilala vizuri usiku tukiwa tumenuniana, kila mtu alala upande wake. Kesho mume wangu aliwahi sana kuondoka. Alivyoondoka, kwa sababu mimi nilikuwa mama wa nyumbani, siku hiyo nikatoka, yani muda wa mchana. Ilikuwa mida ile kama saa 11 11 hivi, tukua wale wa mama wa nyumbani wa pale nyumbani tunapenda kukaa kwenye mti, kuna mti mkubwa pale nyumbani. Tukawa tunakaa kwa ajili ya kivuli. Sasa siku hiyo nimekaa pale, mwenye nyumba akawa amekuja, akanisalimia vizuri, akaniambia mwanangu, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Akasema leo umekuwa mkimya sana, sio kawaida yako na umeshinda ndani sana. Nikamwambia ni kweli, nilikuwa nimechoka. Basi akasema haina shida mwanangu, na akawa amekaa pale. Akiwa amekaa nikamwambia mama, samahani, kwani huyu paka hauwezi kumchukua? Akaniambia mwanangu, kwa nini nimchukue? Nikamwambia sasa huyu paka sisi panya wameshaisha. Kwa hiyo huyu paka sasa wa nini? Akaniambia hamna, yani tabia ya panya, ukishamuondoa huyo paka au panya watarudi. Kwa hiyo mimi sikushauri, ila tu kama unahisi ni mkubwa sana naweza kumchukua nikakupa mwingine. Nikaona hilo ni wazo zuri. Nikasema yeye bora unibadilishie unipe paka mdogo, kwa sababu huyo mama alikuwa ana paka wengi wengi kidogo na mwingine alikuwa ametoka kujifungua pia. Kwa hiyo nikaona ni bora nipe paka mwingine ambaye labda mume wangu ataanza upya kumpenda, yani katika tukianza kumtunza mle ndani. Basi akasema basi nitakupa. Nikamwambia sawa, lakini ngoja niongee na mume wangu kwanza. Basi baadaye mume wangu alivyorudi nikamshirikisha lile jambo. Yaani ilikuwa kama nimemshirikisha sijui kitu gani. Ananiambia unataka kufanya nini? Yaani ubadilishe paka kisa unahisi mnagana upendo na paka. Akacheka kicheko fulani hivi. Akaniambia yani wewe mwanamke, yani sijui, unajua nilikuwa nakuona una akili sana. Unataka kuniambia sasa hivi unaona kabisa upendo wa paka na wakoko unafanana. Sasa ninachokuambia huyu paka haondoki na tutaishi naye humu ndani. Nikaona kweli nimepatikana. Kwa mume wangu baada ya kugoma kuhusiana na kumtoa yule paka, ikawa haina jinsi. Kwa hiyo akaendelea kumletea masamaki, tunakula maharage siku zingine, tunakula mboga za majani, yule paka anakula samaki, tena samaki mkubwa ambaye angemuuza tu kwa bei kubwa tukaongeza hata hela mle ndani. Basi maisha yakaendelea na panya kweli walikuwa hawapo tena. Paka yule alinenepa. Yaani yule paka alikuja akawa mnene na ule weusi sasa. Oh, mwanzo nilikuwa namuona mzuri. Lakini huku baadaye yani nilikuwa tu namuonaje na ule weusi yani paka ni mbaya yani anatisha na yale macho yake. Yaani nilikuwa namuonaje sijui. Basi siku zikawa zinaendelea kwenda. Sasa siku moja tukiwa mle ndani, mume wangu akaa amesahau kuja na ule samaki. Kila siku si anamnunulia samaki, anamletea kila siku. Sasa siku hiyo alisahau kuja na samaki. Alafu na mimi siku hiyo nilikuwa nimechoka sana, nimetoka kwenye vikao vyetu huko, ikikuwa ni kikao cha harusi nakumbuka. Kwa hiyo nikaa nimechoka, nimerudi nikasema leo mimi sipiki. Kwa hiyo nilichokifanya, nilienda nikanunua kitimoto, nikamwandalia mume wangu hapo mezani. Nakumbuka nilimsongea tu na ugali, nikasema ngoja nimsongee tu na ugali, maana mimi nilikuwa nimeshiba, nilikuwa nimekula huko nilikotoka. Kwa hiyo nikaa nimemwandalia. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nimeandaa hiyo kitimoto pamoja na yani nilimpikia na ugali. Mume wangu alipofika siku hiyo, alifika kwa kuchelewa kidogo. Alipofika akawa baadaye amekaa anakula. Sasa wakati anakula tulikuwa tupo sebuleni na nilikuwa hata siongei kwa sababu nikiongeza neno naonekana sasa hivi sina akili, mwanamke mpayukaji. Kwa hiyo nikaa siongei. Nimekaa tu pale. Baadaye nikaona sasa tumekaa kama mabubu afu tuko wawili. Ngoja niingie chumbani. Umeona? Sasa kabla sijaingia chumbani akasema oh, kasikitika sana. Naambia vipi mwenzangu? Ananiambia hivi leo nimesahau samaki.
Nikamwambia umesahau samaki ndio unashtuka hivyo, yani kama umesahau si kitu gani huko? Kaambia hapana. Hebu angalia mtoto wetu anavyoniangalia hapa. Nikamwambia jamani, huyu paka si kwani hata asipokula huyo samaki kuna shida? Usipomletea huyo samaki na asipokula si hakuna shida? Akaniambia hapana. Akaniambia ngoja nile naye chakula. Mimi nikamwambia bwana, utajua mwenyewe na huyo paka wako. Kama utamlisha, kama utamchukua ule naye kwenye hiyo sahani hapo, utajua mwenyewe. Kwa hiyo nikaa kama nimekasirika, nikaa naenda chumbani. Mume wangu anasema baada sasa mimi manake niliondoka. Baada ya kubaki sasa, akawa akila yule paka anamwangalia kwa huruma sana. Akasema hapana, siwezi kula bila paka wangu. Akachukua kipande kimoja cha kitimoto akawa anampa yule paka. Sasa yule paka naye alikuwa kweli anaonyesha ana njaa sana. Alifurahi, akasogea ili aweze kupokea ile nyama. Na kwa jinsi mume wangu alivyokuwa anampenda yule paka, akawa hataki kumwekea chini. Kwa alishikilia ile nyama ili yule paka aisogelee, aichukue afu amwache. Yule paka kama amesogea. Sasa alivyomfikia yule mama, yule alivyomfikia mume wangu, yani ile alivyomfikia yule mkono, si aka harufu ile ya pua ikanusa kwamba hii ni nyama ya kitimoto. Yule paka kwanza aliganda. Alafu yale vile vinyoleo vya mdomoni, si vinaitwa nini kwenye paka, huwa anakuwa na vinyoleo mdomoni, vikalefuka. Viliporefuka yule paka akawa mkubwa. Alivyokuwa mkubwa manyoya yale yakasimama. Mume wangu aliogopa sana. Akawa haamini alichokiona. Sasa pale alipokuwa amekaa nyuma yake ndo kuna mlango. Kwa sasa kwa ule muda, kwa sababu ameshaona ni hatari, akaona hapa kujiokoa ni kutoka nje. Kwa mume wangu aliruka mpaka juu ya ile kochi, akafungua ule mlango. Alipofungua tu ule mlango, ule paka ni alirefuka akatoka nje. Sasa mimi nikasikia mume wangu kama kuna kelele sizielewe. He, nasikia anafanya he. Mimi nikatoka chumbani nione mwenzangu amerukwa na akili au imekwaje. Ile natoka mimi sasa nakuta yani nasikia vu, afu sielewi kichoendelea, yani sielewi nini kimefanya hivyo. Sasa mume wangu, kwani kuna nini? Nakuta mume wangu anatoka jasho. Kwanza akafunga ule mlango. Ana hema vibaya mno. Naambia shida ni nini? Ananiambia mke wangu, yule sio paka. Yule sio paka mke wangu. Naambia kwa nini? Ndo akanisimulia vile ambavyo amebadilika mpaka alivyotoka nje. Sasa na mimi kidogo kimoyomoyo nikasema inawezekana ndio maana hata alikuwa ananichukulia upendo wangu. Nikaambia lakini nilikuwa nakwambia huyu paka sio wa kawaida. Akaniambia ndio umeanza. Hapa tunalaumiana au tunataka kunini? Basi tukaongea pale, baadaye akasema twende tu tukalale. Kesho tutaongea na mwenye nyumba. Tukaenda kulala. Kesho asubuhi nakumbuka mimi ndo niliwahi kuamka, nikaa nimetoka hivi nje. Nafika mlangoni, yani nafungua tu ule mlango. Nakuta yule mama amekasirika, huyo mwenye nyumba amefunga kibwebwe. Ananiambia ni utanirudishia paka wangu. Mimi niliwapa kwa upendo ili waondolee panya. Mmenifukuzia. Mmenifukuzia paka wangu. Nikasema kwani yule paka kweli alikuwa sio mzuri eh? Maana mpaka unaanza yani unakasirika namna hiyo, unasema tukurudishie paka wako. Si ndo tumemfukuza au chakula ndo kimemfukuza? Na nikamwambia sasa kwa ina maana ulitupa majini yako sisi tufuge, si ndio? Tuligombana sana siku hiyo mpaka tukawa tunataka tushikane mwilini. Kwa watu wengine wakawa wamekuja wametugombelezea pale. Akawa anasema nataka pia muhame katika hii nyumba. Muhame sasa hivi muondoke. Mimi nikamwambia yani hapa nitahama unirudishie kodi yangu. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo kutokana na ule ugomvi aliitwa mjumbe, tuliwekwa hapo chini tukasuluhishwa, ugomvi ukashindikana. Na kwa sababu watu wote walikuwa wameshuhudia ule ugomvi na alivyokuwa anasema ule mama, kwa hiyo aliambiwa anirudishie kodi yetu then sisi tuhame. Kwa hiyo tukahama. Hichi kisa bwana kinaweza kuwa ni kidogo au pia ni kifupi, lakini tukumbuke kitu kimoja, maombi. Tukumbuke kusali kwenye maisha yetu, kwa sababu ingekuwa yani mume wangu na mimi tunasali, huenda yule paka asingeweza kukaa kwa muda mrefu mle ndani, na inawezekana pia hata angefanya ndoa yetu ikaharibika kutokana na yule paka. Kwa hiyo tujifunze tena kumshirikisha Mungu tunapoenda kwenye nyumba za kupanga, pia tunapoishi kila siku ni vizuri kumomba Mungu ili maisha yetu yawe katika usalama zaidi. Jamani, mimi Loveness Ngajilo nawaletea mikasa mbalimbali, tusichoke na bado nitaleta mkasa mwingine. Tusisahau kunifollow jamani. Ukinifollow ni rahisi sana kukutana na stori zangu